Kama mamlaka tuliopewa dhamana kupitia Wizara ya Afya, tunapita katika maduka ya kuuzia hizo bidhaa kwa maana ya famasi, maduka ya dawa muhimu, lakini pia maduka ya dawa za mifugo. Tunafanya kaguzi mbalimbali. Sasa katika mwaka uliopita wa fedha kwenye kanda yangu, kanda hii ya Ziwa Magharibi, nimeweza kubaini katika soko uwepo kwenye baadhi ya maduka wa hizi bidhaa ambazo nazionyesha hapa. Kuna dawa hatari zaidi kwa vijana wetu wa kike na wa kiume. Kwa vijana wa kiume siku hizi umekuwa mtindo wa kutumia dawa bila kufata masharti, bila kusikiliza ushauri wa wataalamu wa afya. Wanatumia hizi dawa kuongeza nguvu za kiume. Dawa hizi tumezikuta kwenye maduka binafsi ya dawa, zinaitwa Vega 100 au kwa kitaalamu Sildenafil Citrate Tablets. Dawa hizi na zenyewe hazijasajiliwa, lakini pia tumefuatilia kiwanda kilichoandikwa hapo hakipo duniani. Kwa hiyo moja kwa moja dawa hii nayo ni bandia. Lakini pia kuna dawa nyingine ambayo mara nyingi tumeikuta. Hii dawa kitaalamu inaitwa Levonorgestrel tablets. Ni aina ya vidonge ambayo inatumika na mabinti zetu wanawake. Wao wakishajihusisha kwenye matendo ya ngono wanakunywa hii dawa mara moja ili kuzuia mimba isitungwe. Sasa hizi dawa ni dawa ambazo zinatakiwa zitolewe na madaktari kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Zinatakiwa zitolewe kwa maelekezo maalum ya utumiaji kutoka kwa mtaalamu. Lakini sasa hivi imekuwa kama fashion. Dawa hizi sasa zinatumika, zinauzwa kiholela kwenye maduka ya kawaida, pengine maduka mengine ni bubu. Mabinti wengi wamekuwa wakizikimbilia hizi dawa. Hizi dawa maarufu siku hizi zinaitwa kwa jina la P2. Mwisho wa siku sasa, inapohitajika binti apate ujauzito, kwa sababu ametumia hii dawa bila utaratibu, hapati tena ujauzito. Mwisho wa siku tunakuwa na watu ambao wanashindwa kupata watoto, wanashindwa kupata mimba kutunga. Kwa hiyo niwatake tu Watanzania na wanaonisikiliza kwamba serikali sasa hivi imejenga vituo vingi sana vya afya. Wataalamu wapo kwenye vituo hivi vya afya. Tunapoona tuna matatizo yanayohitaji tiba, ni vizuri kutembelea kwenye hayo maeneo, kupata vipimo sahihi na kupata dawa sahihi na kumaliza dozi ambazo tunaelekezwa.